Msikilizaji, karibu katika hii sehemu ya 12. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo yule bosi nilikuwa nimemtajia jina langu na alionekana kutoa mshtuko mkubwa sana. Ule mshangao uliondoka na roho yake, maskini Mungu. Basi nikarejea nje. Octavia kuwepo. Niliingia kwenye nyumba tunayolala. Nilikuta akipanga nguo zake haraka haraka sana. Vipi? Ilibidi nimuulize hivyo. Huko ananitazama. Akawa na hema kwa kasi sana, akasema naondoka. Nikamwambia unaenda wapi? Akasema narejea nyumbani. Mimi hapa pamenishinda. Yalinitokea nahisi hata binamu yangu yalimtokea. Bila shaka binamu yangu amekufa hapa hapa. Alitamka kwa kukisia tu. Ila ukweli ni kweli binamu yake aliuawa na yule boss na mwili upo kwenye jokofu. Nikamwambia pole sana. Nilitaka na mimi nipange nguo zangu. Lakini yule bidada akaniambia kisu kimenisaidia. Nikamwambia na mimi nimemuona bosi, hatunaye. Octavia alinitazama kwa taharuki mno. Kwa hiyo aliyenivamia ni bosi? Nikamwambia ni yeye. Oh Mungu wangu. Bosi ni rafiki wa shemeji yangu najua. Inakuwaje hii hali? Aliuliza hivyo. Nikamwambia kwa kweli sifahamu. Amefariki na mtazama. Kakiri kwamba anaua watu na anachukua damu. Unataka kumwona binamu yako? Akaniuliza binamu yupo? Yupo wapi? Octavia aliniuliza kwa taharuki sana. Nikamwambia nahisi una hamu ya kumwona. Samahani, lakini mwili wake tu. Je, utapenda? Nilimuuliza hivyo. Aliangua kilio kwa nguvu mno. Akasema bosi maruni huyu. Maruni mkubwa kabisa, maruni. Octavia alitamka hivyo huku ananitazama. Octavia akasema ni vyema hata kuona tu mwili wake. Basi nilimuongoza kwenye chumba yaliyopo yale majokofu. Alimuona binamu yake. Kilio kusema kweli kikazidi. Sasa yale yakiwa yanaendelea, upande wa burudani bado burudani zilikuwa zikinguruma sana. Hakuna aliyejua mmiliki wa kasino ile alikuwa ameshafariki dunia. Bosi hakuwepo tena duniani. Octavia ili kuchukua mwili wa binamu yake akaufanyia maziko, ilibidi apige simu polisi. Polisi waliwasili. Akajieleza namna kifo cha bosi kilivyotokea. Tulichukuliwa wote ambao tulikuwa tunaishi kwenye yale makazi. Tukapelekwa kituo cha polisi kwa upelelezi. Tulikaa sero wiki 3. Upelelezi ulipokamilika, majibu yalitoka. Sikuwa na kosa. Octavia alikuwa na kosa la kuua pasina kutarajia. Aliachwa huru baada ya mahakama kuridhia kwamba alikuwa na haki ya kujitetea kutokana na mfululizo wa matukio yaliyokuwa yakitendeka aliyokuwa akiyatenda yale muuaji. Basi nilirejea kuchukua mizigo yangu. Kasino ile halikutamanika. Ilikuwa imevamiwa na vibaka. Wakapita mpaka kwenye nyumba tuliyokuwa tunaishi. Walipasua mlango wakabeba kila kilichokuwa na faida. Mabegi yangu pamoja na vitu vyangu vya thamani vyote viliibiwa. Sauda, mimi nilikaa chini nililia mithili ya mtoto. Namna nilivyotoka sero ndivyo nilivyokuwa. Hapakuwa na nguo ya kubadilisha eti kusema kwamba nivae nguo nyingine. Ilibidi kuondoka ile sehemu. Hapakufaa kwa makazi. Kila nilivyokuwa nalitazama lile eneo na iliyotokea, fikra iliniaminisha kwamba hata waliouliwa huenda nafsi zao zinaendelea kuishi kwenye hayo maeneo. Basi nilitoa pesa kwenye akaunti yangu, nilinunua begi, nikanunua nguo chache, nikatafuta chumba katika mtaa mwingine. Lakini nilipata chumba, nikawa nahangaikia ajira. Haikuwa rahisi kupata kazi. Sikukata tamaa ya kutafuta kazi. Mtaa wa pili kutoka mtaa ninaoishi, nilipata kazi kwenye mgahawa wa Mzee Bela. Haukuwa mgahawa mkubwa sana, ulikuwa wa kawaida tu. Lakini ulikuwa ni mgahawa pendwa, sababu vyakula vilivyokuwa vinapatikana pale ni vyakula ambavyo tuseme ni vya mataifa mbalimbali. Nikawa mhudumu kwenye huo mgahawa. Mzee Bela alikuwa ni mcheshi sana. Alikuwa ni mchangamfu mwenye usawa baina ya wafanyakazi wake. Kwa kiasi fulani nilikuwa nimebahatika kuajiriwa sehemu isiyo na uhaba wa uhuru kusema kweli. Basi tulifanya pale kazi kwa uhuru na kwa mapenzi ya dhati kabisa. Kazi ya uhudumu kwenye ule mgahawa ilinikutanisha na watu wa mataifa mbalimbali.
Nilijifunza kupika vyakula vya mataifa mbalimbali. Ilipita miezi 4 nafanya kazi kwenye ule mgahawa wa Mzee Bela. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni Ijumaa. Siku hiyo tulipata wateja wengi mno. Mpaka inafika muda wa kufunga mgahawa saa 3 usiku bado wateja walikuwa ni wengi sana. Hatukufunga mgahawa siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya kupiga pesa. Mgahawa tulifunga majira saa 5 za usiku. Nilipokuwa nimepanga hapa kwa mbali sana na ninapofanyia kazi. Basi nikarejea kwenye makazi yangu. Kutokana na mchoko nilichelewa kuamka. Ilikuwa saa 2:24 ndio muda niliokuwa nawasili kazini. Nikaelekea sehemu ya kubadilisha nguo. Nikiwa navaa mavazi ya kazi, ajabu nilipokuwa namalizia kuvaa t-shirt, Mzee Bela aliwasili. Kwa mshangao niliduaa. Kilikuwa ni kitendo cha kushtukiza mno. Akaniambia, "Oh, samahani sana, nimekuja kukupa taarifa, uwai tushirikiane kazi." Alitamka hivyo, akataka kuondoka, akasita. Akanikazia macho eneo la tumbo. Ilibidi nishushe haraka sana t-shirt yangu. Akaniambia, "Samahani, samahani, samahani sana binti." Alitamka hivyo huku akawa anajivuta kutoka nje. Basi niliungana na wenzangu katika majukumu. Iliwasili majira ya saa 7 mchana, wateja waliongezeka maradufu. Ndio muda huo Mzee Bela akanifuata, akanishika mkono. "Mwanjoki, tafadhali ongozana na mimi." Alitamka hivyo. Kiukweli nilimshangaa yule mzee, ananitoa kwenye kazi ile hali wateja wameongezeka. Alikuwa ni bosi wangu. Ilibidi nimfuate, akanipeleka nyuma ya yule mgahawa sehemu yenye kivuli. Ilikuwa ni sehemu tulivu mno. Akaketi kwenye kiti, akanipa ishara niketi kwenye kiti. Katikati yetu kulikuwa kuna meza. Juu ya meza kulikuwa kuna chupa mbili za vinywaji baridi kabisa. Akaniambia, "Mwanjoki, habari yako?" Aliniuliza huku ananitazama kwa umakini wa hali ya juu sana. Nikawa nastaajabu mno akilini mwangu. Sasa mimi nikawa nasema kwamba kukuta ananibadilisha, yani aliponikuta anabadilisha shati ndo kumemfanya anigande kiasi hiki. Yani kuona tu tumbo langu ndo anipende. Huyu mzee taila kweli huyu eh? Nilijisemea moyoni mwangu, nikawa namtazama. Nikamwambia nipo salama bosi, nipo salama kabisa. Nilijibu ile salamu yake, naye akaitikia kwa kichwa ishara ya kwamba kukubaliana na kauli yangu. Alivuta kiti kusogeza kwangu, kisha akawa ananikazia macho. Akaniambia, "Mwanjoki, nafahamu wewe ni nani. Nimefurahi sana kukutana na wewe." Alitamka hiyo kauli yake iliupa uso wangu kiulizo. "Unanifahamu?" Akasema, ndio nakufahamu Mwanjoki. Alijibu hivyo. Kwa kweli yule mzee sikuwahi kukutana naye kabla ya kupata ajira kwenye mgahawa wake. Nikamwambia, sibishi, ndio kweli unanifahamu jina langu na mambo mengine. Umeridhika? Nilitaka kuinuka. Nilihisi mzee Bela anataka kuingiza kiki ya kutaka kunitongoza. Akaniambia, subiri Mwanjoki, sina masihara hata chembe na kufahamu hilo hilo. Alitamka huku akimaanisha. Nikaweka umakini nijue anamaanisha, yaani ananifahamu kivipi. Nilipomuuliza ananifahamu kivipi, akaniambia kauli iliyokuwa imenitisha mno. Akaniambia, Mwanjoki, nakufahamu wewe ni muuza madawa ya kulevya uliyekubuu. Kiukweli alinitishia mno mpaka moyo wangu ukafanya paa. Nikawa namtazama mara mbili mbili. Muuza madawa ya kulevya? Nilimuuliza nisiamini kabisa kile alichokisema. Sikuwa nimewahi kushiriki katika kazi haramu ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Kivipi niambiwe mimi ni muuza madawa ya kulevya? Akaniambia, ndio, unafanya kazi haramu ya madawa ya kulevya. Alitamka hivyo yule mzee Bela. Hakuwa hata anabahatisha. Sura yake ilidhihirisha kile alichokuwa anakitamka kwamba alikuwa na uhakika nacho. Lakini sikuwa na kumbukumbu ni lini mimi nimejihusisha na hayo mambo ya madawa ya kulevya. Nikamwambia mzee, itakuwa umenifananisha mzee. Hivyo vitu na mimi wapi na wapi? Nilijitetea hivyo. Pasina kutia neno, alinyosha mkono wake, akafunua t-shirt niliyokuwa nimeivaa. Alifunua ule upande wa kulia mwa tumbo langu. Kulikuwa kuna kijalama hivi cha mbali. Unataka kufanya nini bila ridhaa yangu? Nilimuuliza kwa jazba sana, akaniambia, msichana, usinifanye mimi mjinga. Umeona hii alama? Ni alama inayokuhukumu popote utakapoenda. Wewe ni muuza madawa ya kulevya. Msichana usiye na thamani, usiyethamini maisha yako. Upo radhi kufa ili mradi mzigo wa madawa ya kulevya ufike, si ndio? Alitamka hivyo mpaka pale, kusema kweli msikilizaji, sikuwa nimemuelewa kabisa anamaanisha nini. Nikasema, alama hii nilifanyia upasuaji na sina tuhuma unayonipa. Akaniambia, unanikosea sana.
unapokata ukweli. Kama ulijua ni upasuaji wa kawaida, upasuaji wa kawaida huwa haupo hivi. Ulikuwa macho unapofanyiwa upasuaji? Nikamwambia hapana. Ushawahi kuona mtu anafanyiwa upasuaji huku anaona? Nilikuwa tu nafanyiwa tu. Baada ya hapo nasafiri. Wewe mzee mbona unanitafutia chokochoko? Akaniambia binti tulia, niko makini sana na hili. Niko makini tofauti na unavyonidhania. Ulipokuwa unasafiri unapofika, ulifanywa nini tena? Si ulifanywa upasuaji? Aliuliza huku nikawa navuta kumbukumbu. Jibu likaja ndio. Akaniambia basi huna cha kupinga. Walikuwa wanakuwekea kete za madawa ya kulevya. Ulikuwa unafahamu hili? Ama ndo unafahamu sasa hivi? Nikamwambia sikuwa nafahamu. Akasema tuachane nayo. Mwanjoki, nimefurahishwa sana na uwepo wako kwangu. Na imani tukielewana vizuri kwa pamoja tutafika mbali. Mwanjoki, sio kama naridhika na hizi kazi za migahawa. Nikamwambia mzee, unamaanisha nini mzee Bela? Nieleze uliloniitia. Akaniambia nina mzigo nahitaji kuusafirisha. Mzigo? We mzee, mbona sikuelewi? Akasema taratibu utanielewa mrembo wangu Mwanjoki. Sawa, nimekutoa huku tuongee wawili tuelewane. Sihitaji fujo yoyote. Nikamwambia hata hivyo sijafanya fujo mzee. Akaniambia unaweza kunywa kinywaji kujipa uchangamfu kidogo mwilini. Alitamka hivyo. Kiukweli msikilizaji, mpaka kufika hapo sikuwa hata na hamu ya kinywaji. Mzee Bela kuna kitu alikuwa na sita kutamka. Basi ikabidi ninywe kinywaji haraka kisha nikamtazama. Nikamwambia huenda ikawa muda mwafaka wa kunieleza. Akaniambia Mwanjoki, nina mzigo mkubwa sana. Tukiongea vyema bila shaka tutakuwa matajiri. Hii ajabu sana. Mpaka sasa bado unazunguka tu mzee Bela. Unataka nikubali pasipo kufahamu ni mzigo upi unaotakiwa kuweza kusafirishwa? Nilimuuliza hivyo. Mzee Bela akaniambia, Mwanjoki, Mwanjoki, nina hazina ya madawa ya kulevya. Nahitaji mtu wa kunisafirishia. Alitamka hivyo mzee Bela. Zilipita dakika kadhaa msikilizaji, nikawa namtazama pasipo kumjibu kitu chochote. Nikiwa nimetulia, nilienda mbali sana kimawazo. Huyu mzee kanionaje mpaka niingiza kwenye biashara ya haramu? Kwa nini hakumwambia wenzangu ambao nafanya nao kazi, kwa nini anichague mimi? Nikamwambia ina maana gani mzee unavyohitaji uhai wangu upotee mapema? Eh? Unataka mimi nife, si ndio? Akaniambia sio hivyo Mwanjoki. Nahitaji tutajirike wote. Nimekuchagua wewe sababu una sifa zote ambazo mimi nazihitaji. Wewe ni mzoefu wa hizi kazi na ulivyo kwa kweli ni kisichana cha ajabu mno. Ninaamini una kitu cha tofauti sana Mwanjoki. Kuna kitu kipo ndani yako na ni vigumu sana wewe kunielewa kwa hiki ninachokwambia. Wewe ni binti mwenye kufaulu katika maisha yako. Umezaliwa kushinda, ni msichana wa bahati. Alitamka hivyo mzee Bela kwa sauti ya utulivu sana. Yeah. Ni kama hivi tu hizi kauli kila mtu naweza nikasema anavutia jembe kwake. Eti kwamba mimi ni msichana wa ajabu. Kuna kipi ndani yangu mimi? Mimi ni binti wa kufaulu kwenye maisha? Mzee Bela, sifa zote unazonipatia mimi bado ni sijui nisemaje. Ni sifa ambazo nimeshawahi kupewa kabla na wengi mimi wananiambia vitu kama hivyo. Lakini sina uzoefu na hiyo kazi hatari ambayo wewe unataka nikufanyie. Sikumbuki wala sikuwahi kuona nimebeba madawa ya kulevya. Mwanjoki, sidhani busara wewe kuondoka pasina kujua mwafaka wetu. Eh? Nikamwambia Mzee Bela, mwafaka upi ambao mimi naona nataka tuafikiane? Una watoto nyumbani, una ndugu zako. Kwa nini wao wasiwe ukawachagua wao waweze kukusafirishia hayo madawa yako ya kulevya? Nikamwambia Mzee Bela, siwezi kuingia kwenye matatizo kama hayo. Hayo ni matatizo. Baada ya kumjibu hivyo, Mzee Bela akaniambia, we msichana, una uhakika na msimamo wako utadumu? Nikamwambia, kwa hiyo na wewe pia unataka kunigeuka? Hata kama ukitaka kunifukuza kazi, sawa tu. Mzee Bela akatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amenielewa. Basi msikilizaji, niliendelea na majukumu yangu mgawani. Ilipita wiki tangu Mzee Bela anigusie biashara za madawa ya kulevya. Ingali nilikuwa nimemkatalia, lakini Mzee Bela hakuonesha chuki wala jazba kwangu. Tulikuwa tunaishi kwa amani kana kwamba hatukutofautiana kwenye jambo lolote lile. Wiki moja ilipoisha, nakumbuka ilikuwa ni Jumanne majira ya saa 1:00 hivi za jioni.
Gari mbili za askari wa polisi zilinizunguka. Nilikuwa natembea kuelekea nilipokuwa nimepanga. Ilibidi nisimame. Polisi walitoka haraka mno, wakaninyoshea mitutu ya bunduki kama vile vita. Wakatoa amri, jisalimishe. Jisalimishe mwenyewe. Nikasema, Mungu wangu, kwa nini mimi tu? Kwa nini iwe mimi? Nimekosea nini mimi kwenye hii dunia? Nilijisemea hivyo moyoni, chozi lipo mbioni kunitoka msikilizaji. Nilikuwa nina mkoba, ilibidi ule mkoba niweke chini. Nikanyanyua mkono juu. Askari wa kike aliniwahi nilipokuwa, akauokota ule mkoba akaukagua. Akatoa bastora pamoja na pakti mbili za madawa ya kulevya. Msikilizaji, sikuwahi kushuhudia madawa ya kulevya yalivyo. Hata alipokuwa anayatoa sikutambua mpaka alipotamka kwamba mtuhumiwa wetu namba 1 imethibitika, nimemwona na hizi pakti za madawa ya kulevya. Askari yule wa kike alitamka hivyo. Nikashtuka, nikasema nini? Nilimtazama yule askari kwa mshangao mkubwa sana. Askari akaniambia, we msichana, we ni mhalifu. Sauti ilitoka pia kwa polisi mwingine aliyekuwa kasimama karibu na gari. Bunduki alikuwa ameelekeza kwangu. Kwa kweli ilikuwa kana kwamba wanamkamata kama jambazi sugu hivi aliyeshindikana kimataifa. Mitutu ilikuwa mikubwa mikubwa, yote imeelekezwa kwangu. Radio call zao zote zipo na shughuli tu ya kuwasiliana na makao makuu ya kitengo chao. Nilisukiwa tukio tofauti kabisa na nilivyo. Tukio lile lilihusisha mpaka wadungwa shabaha za masafa ya mbali, wanaitwa sniper. Yeah. Nilijua hilo baada ya kuwasili kituo cha polisi na gari nyingine ikaja. Walitoka watu watatu, walikuwa tofauti kabisa na askari wengine. Bunduki zao zilikuwa tofauti. Na nilipokuja kuchunguza mtandaoni zilionekana ni bunduki za walenga shabaha za masafa marefu. Ilibidi nimuulize polisi, samahani, hivi ni vitu vya nani? Nilimuuliza polisi wa kike aliyekuwa akinisearch. Akaniambia, unaniuliza? Unaniuliza vya nani? Aliniuliza yule askari huku akinishushia kofi moja zito sana. Kofi lile kiukweli naweza nikasema nilihisi kama vile nataka kupoteza fahamu. Oh, hapana hapana hapana. Hatuendi hivyo. Sio halali, msimfanyie hivyo. Ilisikika sauti huku mlango wa gari ya nne ukiwa unafunguliwa. Alitoka mwanaume Mwafrika mwenye mwili wa mazoezi. Alisogea mpaka pale tulipo. Alimshika yule polisi wa kike akamsogeza pembeni. Akanitazama kwa muda yule polisi. Yule polisi akarejesha macho yake, akawa anawatazama wenzake. Akasema, jamani, mnafanya mambo ya ajabu sana. Wenzake wakamuuliza kwa nini? Msikilizaji, je, unataka kujua nini kilichoweza kuendelea? Basi usikose mwendelezo wa simulizi hii.